Kutoka studio za AC Company, naitwa Joseph Nuru. Ukitaka kuniita Uncle Joza utakuwa hujakosea. Mimi ni Assist Executive Chief wa AC Company. Kwa sasa nimesimama kama presenter. Siku ya leo ni siku ambayo AC Company imeandaa interview kwa ajili ya wasanii wake. Kwa hiyo nakuomba ukae makini kwa kuitizama hii interview kutoka AC Company, na kabla hatujaanza interview tumeze mate na hichi kipande.
AC Company.
Umoja.
Pamoja.
Kwa umoja.
Tunazima moto.
Mimi naitwa kwa jina la Amida Abdalla, jina maarufu naitwa Keisha Mary.
Asante sana. Kama jinsi mmesikiliza jina lake, anaitwa Amida Abdalla na mengine anaendelea. Hivi dada Amida, ulianza kuigiza lini?
Mimi nilianza kuigiza mwaka 2014.
Mwaka 2014 ndio umeanza kuigiza.
Yeah.
Ese, umeanza kuigiza kitambo sana. Na AC Company uliifahamu vipi mpaka ukafikia hatua ya kwenda kujiunga nayo?
Nimesikia kwenye watu, kwenye ma Facebook, yani mtandao kabisa, nimefuata kabisa, nimesikia AC Company.
Okay. Okay. Yani taarifa za AC Company kwenye mtandao ndio zikufanya wewe kwenda kujiunga na wenyewe.
Yeah. Sana tu.
I say, vizuri. Sasa ulijisikiaje ulipokubaliwa kujiunga na AC Company?
Yani mimi nimejisikia furaha sana sana kabisa kukubaliwa na AC Company.
Okay. Wow, yani ulijisikia faraja sana kuwa kwenye listi ya wasanii wa AC Company. Vizuri sana. Na ni changamoto zipi ambazo ulizozipata ulipokuja kujiunga na kampuni yako AC Company?
Changamoto naweza nikasema sijapata kwa sababu nimekubaliwa kabisa rahisi kweli na nikajisikia furaha sana.
Okay. Okay. Sasa mfano ukijikuta siku moja au kuchaguliwa kwenye maandalizi ambayo yameandaliwa na AC Company, mfano kuna movie ambayo imeandaliwa na AC Company, bahati mbaya haukuchaguliwa, unaweza ukajisikia vipi?
Naweza nikajisikia tu sawa kwa sababu ni program kweli.
Okay.
Sababu naweza nikaona ni kawaida kwa sababu kuna wale wanaitakiwa na wale wengine wanaweza kuwa weko pembeni.
Okay. Okay.
Mimi kwangu haijasumbua.
Vizuri sana. Na kinyume sasa, ikitokea umefanikiwa, yani umebahatika na wewe kuwa kwenye list ya wasanii ambao watafanya hiyo movie ambayo imeandaliwa na AC Company, kivyako unaweza kujisikiaje?
Ndio furaha yangu kwa sababu kama niko pale natakiwa niigize, ndio naweza nikafurahi na mimi.
Okay. Asante sana. Hivi sasa Amida, wewe kama wewe una imani kupitia AC Company kipaji chako kinaweza kufika sehemu yoyote? Aidha kinaweza kasonga mbele?
Yaani mimi nina imani kupitia AC Company pale, nina imani kabisa. Najua kama kipaji changu kinaweza kikasonga mbele.
Hivi imani hiyo uko nayo kwa nini? Ni kwa nini una imani kwamba kipaji chako kinaweza kasonga mbele?
Kwa nini? Kwa sababu malengo yanayotokea nina imani kabisa.
Okay. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Na kwa mwisho, unaweza kuwaambia kitu gani watazamaji ambao wanakutizama kwa sasa?
Naweza nikawaambia kama kuna wale wenyewe hawajajiunga katika AC Company, naweza nikawaambia kama vile shauri waje wajiunge na AC Company kwa sababu muda si mrefu, kesho tunajua kama kipaji chetu kitasonga mbele tu.
Vizuri sana dada Amida, na nashukuru kwa kuchukulia muda wako wote huu. Karibu tena kwenye Season AC Company. Endelea kufuata interview kutoka wasanii wa AC Company. Asante. For the next time.
Naitwa Mati Hamisi. Nimeajiriwa AC Company kama fashion and design. Tunachohitaji kwako ni support ili tuweze kufikia malengo. I hope mtaani kuna watu wengi ambao wanataka vipaji vyao viendelee na tungependa nao wajiunge na AC Company ili waendelee. Kwa sasa mi kama kazi yangu ya fashion design, nataka malengo yangu yafikie ambapo nahitaji ifike, ili niwe kama wengine wakina Versace, wakina Calvin Klein, wakina Gucci, wakina Versace. Ni hayo tu nilikuwa nataka kukwambia. Karibu sana.
Bado tunaendelea kupokea wasanii kwenye studio za AC Company nikiwa na mama hapa. Mama yangu, sijui jitambulishe ili watazamaji wapate kujua ni nani ambaye yuko kwenye studio zetu za AC Company.
Mimi naitwa kwa jina la Chibalonza Josephine.
Unaitwa nani pale?
Chibalonza Josephine.
Vizuri sana. Kama jinsi mlivyomsikiliza anaitwa Chibalonza Josephine. Mama Chibalonza, hivi ulianza kuigiza lini?
Nilianza na mwaka wa 2012.
2012. Ni kitambo sana kwa kweli, unaonekana wewe ni kongwe sana kwenye game. Na AC Company uliifahamu vipi mpaka ukafikia hatua ya kuja kujiunga, na isitoshi ulijisikia vipi ulipokubaliwa kuja kujiunga na AC Company?
AC Company nilifurahi sana wakati niliona sinema yao, nikaifurahia na nikafurahia watoto wenye kuwa ndani, kwa kuwa ni wataratibu sana na wenye kujiheshimia sana.
Okay. Okay.
Nikaona kwamba naweza nikajiunge na wao.
Yaani sasa ulipokubaliwa kujiunga na wao ulijisikia vipi?
Nisikia furaha sana waliponikaribisha.
Okay. Yaani kulikuwa hakuna matatizo yoyote ambayo yalitokea kabla ya kuja kujiunga?
Hakuna.
Hakuna matatizo yaliyotokea.
Walinikaribisha vizuri sana.
Vizuri sana. Hivi mamangu, wewe kabla hujajiunga na AC Company, uliwahi kuigiza movie ngapi?
Mimi nimekusha kuhimiza movie 7.
Movie 7.
Ndio.
Yaani na hizo movie 7 ushawahi kuziona zote 7?
Ndio.
Aisee, yani mamangu unaonekana kabisa hii game unaizoea sana. Na sasa mama, nilikuwa nataka nikuulize kidogo. Hivi ikitokea mfano AC Company inaandaa kazi yao na kwa bahati mbaya kwenye hiyo kazi haupo ndani, unaweza ukajisikia vipi? Na vile vile ukikuwepo ndani unaweza ukajisikia vipi?
Naweza nikafurahi tu.
Okay.
Juu ni kazi, wengine nao wanapaswa wajifunze ile kazi. Ndio.
Yaani hata kama ukikuwepo ndani unaweza ukasupport vile vile, na hata kama ukikuwepo au kukuwepo ndani unafarijika vile vile.
Okay. Ni sawa tu baba.
Na sasa mama, hivi AC Company una imani kwamba ipo siku AC Company inaweza kafikisha kipaji chako hichi sehemu yoyote ile aweza kuisogeza mbele?
Ndio, kwa gisi naona tunatumika. Naona kama si ni kazi kabisa tunakuwa ndani.
Okay.
Na kesho kabisa inaweza ikatoe matunda.
Nashukuru sana mamangu, naona nimekuchukulia muda wako kwa hii interview ndogo ambayo nimefanya hapa. Na kwa mwisho, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wako ambao wanakutizama kwa sasa? Ni ushauri gani ambao unaweza kuwaambia wale ambao wanakutizama kwa sasa?
Wanaonitazama kwa sasa naweza nikawashukuru sana. Nasema asante kuwepo hapa na si wote tukiwa pamoja.
Okay.
Na ule nafurahia na akipenda kujiunga, karibu sana AC Company, mlango ni wazi.
Okay. Mama, nashukuru sana kwa muda wako ambao nimekuchukulia. Nasema asante sana na karibu tena kwenye studio zetu za AC Company.
Asante. Na asante sana baba.
Asante sana.
Okay.
Shukrani. Dada, jambo.
Jambo.
Dada yangu, sijui unaweza ukajitambulisha kiufupi, unaitwa nani, kitu kama hicho yani ningependa nipate utambulisho mfupi kutoka kwako.
Mimi naitwa Olive Patricia.
Okay, anaitwa Olive Patricia. Sasa Olive Patricia, ningependa tena nijue hivi ulianza kuigiza lini?
Mimi nilianza kuigiza mwaka wa 2014.
Okay, ulianza kuigiza mwaka wa 2014. Hivi Olive Patricia, AC Company kama AC Company ulifahamu vipi mpaka kufikia kuja kujiunga nayo? Wewe ulifahamu vipi AC Company mpaka ukafikia kuja kujiunga na yenyewe?
AC Company kuifahamu, nilifahamu kupitia Facebook, nilifahamu kupitia maneno ya watu, na isitoshe nilifahamu kupitia kundi ambao nilikuwa nikiigiza.
Yani kuna kundi ambao ulikuwa ukiigiza ndani ndo ukatokea kuifahamu AC Company. Hivi ulijisikiaje wewe kama wewe Olive Patricia ulipokubaliwa kuja kujiunga na AC Company?
Kikweli mimi nilijisikia furaha sana kwa kukutana watu wa huku na huku, tukawa fasi moja, pia tukaungana, tukawa tena kama vile ndugu.
Okay. Kwa kweli Patricia, unaendelea kunifariji sana. Licha ya kwamba ulikubaliwa kujiunga na AC Company, unaweza kuniambia ni changamoto zipi ambazo ulizipata ulipokuja kujiunga na AC Company? Changamoto ambazo ulizipata za hapa na pale ulipokuja kujiunga na AC Company.
Hata changamoto nyingi sikupata, ila uwaga napenda sana kitu kinaitwa sanaa.
Okay.
Wakati niliposikia hivyo nikajisikia raha sana kuwa pamoja na nyinyi, ndio nikaja nikajiunga.
Okay. Vizuri sana. Yaani unaonyesha kwamba ulikuwa uko free kuja kujiunga na AC Company.
Yeah.
Na ningependa tena nijue Olive, hivi uliwahi kuigiza movie ngapi kabla haujaja kujiunga na AC Company?
Mimi kikweli nimewahi kuigiza movie moja tu.
Movie moja tu.
Moja tu, na isitoshe nayo sijui kama waliwaibia kama ikaendaje, mimi sijui.
Yaani toka ulipoanza kuigiza mpaka leo ulikuwa bado unaigiza movie moja tu.
Yeah.
I say. Sasa Olive, Mfano, ukijikuta siku moja au kuchaguliwa kwenye movie iliyoandaliwa na AC Company, utajisikia vipi?
Siwezi nikaumia sana kwa sababu najua ni kawaida. Leo inaweza ikawa yangu, kesho ya mwingine, kwa sababu najua kama tuko wengi.
Okay. Na tukienda sasa kinyume, mfano ndo umefanyikiwa, umebahatika vile kufanyikiwa kupatikana kwenye list ya wale ambao watatengeneza hiyo movie, ukifanyikiwa kuwepo kwenye hao watu unaweza kujisikia vipi?
Naweza nikajisikia raha sana kwa sababu ni kitu ambacho nakitaka sana.
Eti. Vizuri sana Olive Patricia. Sasa Olive Patricia, hivi kupitia AC Company una imani kwamba kipaji chako kinaweza kikafika mbali?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu tofauti ambavyo mimi naviona.
Kama vitu gani vile?
Mimi toka nimeanza kuigiza sijawahi sijasikia mtu ananiambia eti ujiundie movie yako mwenyewe.
Okay.
Lakini katika AC Company inatufungua akili, inatupa elimu ya kujua huko tunapoelekea ni wapi.
Na vizuri sana. Vizuri sana. Naona nimekuchukulia muda wako mwingi sana. Hivi kwa mwisho, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanakutizama sasa hivi? Wewe kama wewe Olive Patricia, umemaliza mambo yako yote, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wako wanakutizama sasa hivi?
Naweza nikawaambia watazamaji wetu kuwa kama vile wazazi wetu pia wanasema eti watoto wakiingia kwenye sanaa wanaweza wakaharibika. Lakini sanaa ni kitu ambacho naweza kukichukulia kama kazi nyingine pia. Sanaa tunaichukulia kama mtu anakwenda ofisini hivi.
Kusema kweli nakushukuru sana Olive Patricia kwa kuchukua muda wako. Tuendelee kufuata interview kutoka AC Company. Tuko hapa mpaka mwisho wa kipindi. Nipo Joseph Nuru kutoka studio za AC Company.
Sisi wamoja ambao mnatutizama hapa ni mojawapo wa wasanii wa AC Company. Mimi ambaye mnaniona hapa kwa jina naitwa Bade Yes, hilo ndio jina langu. Hakuna kingine ambacho nahitaji sana kwa nyinyi watazamaji. Vipaji vipo, vipo tena vikali kabisa, ila yenye kwetu kinachosumbua zaidi ni support yenu tu.
AC Company.
Umoja kwa umoja.
Pamoja.
Naitwa Gi, nikimaanisha Gabriel Enoke, natokea Lemera. So wakati mimi nilijua AC, nilijikuta kweli naongea na watu wengi. Kitu kimoja ambacho sisi tunahitaji katika tarafa yetu ya Uvira ni usapoti wa wasanii. Ukijikuta unakuza kipaji haswa kuwasapoti wasanii ambao wanajitoa kama sisi AC, kweli utakuwa unafanya jambo la maana sana na utakuwa unawasaidia watu.
Tukirudi tena kwenye studio za AC Company, nimempokea kaka mwingine hapa. Kaka, na wewe ningependa nikusumbue vile vile. Ungenipa utambulisho, ujitambulishe kwanza ili watazamaji wapate kujua ni nani ambaye yuko kwenye studio za AC Company.
Kwanza kama kawaida, mimi naitwa Alexandre Mungu Yuko
Okay.
na mimi ni msanii wa AC Company.
Vizuri sana. Watazamaji wangu, kama jinsi mlivyosikiliza utambulisho wa mkubwa hapa, anaitwa Alexander Mungu Yupo. Hivyo na Alexander, ulianza kuigiza lini?
Mimi nilianza kuigiza mwaka 2006.
Mwaka 2006 ndio ulianza kuigiza.
Ndio. Ndo nilianza kuigiza ndio.
Vizuri sana. Na ulifahamu vipi AC Company mpaka ukafika hatua ya kuja kujiunga na AC Company?
Vizuri sana. AC Company nilifahamu kupitia mtandao na vile vile kidogo niliona hata vitu vyake vizuri ambavyo vinafanya na kweli nikawa nimevutiwa sana, nikaamua kwenda kujiunga na AC Company.
Okay. Vizuri sana. Yaani ni kazi za AC Company, mambo yake mitandaoni ndo vilivyokuvutia wewe kuja kujiunga na AC Company.
Okay. Ndio.
Sasa Bwana Alexander, ulijisikiaje ulipokubaliwa kujiunga na AC Company?
Bwana wewe acha tu. Wakati nilipojiunga na AC Company, na kweli wakawa wamenikubalia kidogo, moyo wangu ulipata nafuu.
Okay.
Nilijihisi kweli niko vizuri kabisa.
Mfano sasa ungekukatalia.
Hiyo kazi
Tuachane nayo. Hivi Bwana Alexander, ni changamoto zipi ambazo ulizozipata, changamoto za hapa na pale ambazo ulizozipata ulipokuja kujiunga na AC Company?
wewe acha tu.
Bwana mtangazaji, kwanza changamoto ambazo nazipata ni nyingi sana.
Okay.
Ukija kuangalia katika hivi vikundi vidogo vidogo vya uigizaji, hivi vikundi vidogo vidogo, kweli changamoto nyingi. Wengi wanasema na kundi nyingi kweli zinasema, lakini hatuwezi kujali hivyo. Sawa, hatuwezi kujali hivyo vitu. Tunachohitaji tu ni AC Company, kazi ambayo inaifanya na vitu ambavyo inafanya. Kwani nilisikia navutiwa kwanza na nikasikia napenda sana, na ndio maana naweza nikasema kwamba changamoto ambazo napitia, sijali chochote na sijali lolote, naweza nikasema.
Vizuri sana. Na Bwana Alexander, hivi uliwahi kuigiza movie ngapi? Movie ngapi kabla haujaja kujiunga na AC Company?
Okay, niliwahi kuigiza movie tatu.
Okay.
Moja inaitwa Deception, nyingine inaitwa Adelina, nyingine inaitwa Confusing. Hizo ndo movie ambazo niliwahi kuigiza.
Vizuri sana, vizuri sana. Yaani kabla hujaja kujiunga na AC Company uliwahi kuigiza movie tatu.
Ndio.
Vizuri sana Bwana Alexander. Alexander, acha niendelee kukusumbua.
Nisumbue baba.
Sasa mfano Alexander, ikifikia hatua siku moja mfano au kuchaguliwa kwenye maandalizi ya movie ambayo inaandaliwa na AC Company vile, unaweza ukajisikia vipi?
Okay. Siku zote bwana mtangazaji, wapiganaji wawili wakienda ulingoni, kuna mshindi na mshindaji.
Okay. Okay.
Basi wote kumbuka kwamba wamepambana na pakatoka mshindi na yule ambaye hakushinda.
Vizuri sana.
Basi ikiwa kwamba sitoshinda, sitojali na chochote, lakini ikiwa kwamba nitashinda, basi nitasema alhamdulillah.
Okay. Alexander bwana, uko sawa, uko safi sana. Twende sasa kwa nyuma yake pale, kwa kinyume.
Okay.
Ndo umefanyikiwa mfano, ndo umefanyikiwa kwenye ile crew, kwenye ile list ya wale wasanii ambao watatengeneza ile movie. Bwana Alexander, upo ndani. Bwana, unaweza kujisikia vipi?
Hapo sasa ikiwa kwamba nitakuja kusikia kwamba bwana Alexandre umepita kwa hii move ambayo inatajika kufanyiwa na IC Company, awe acha tu kidogo, moyo wangu utapata kidogo nitajisikia afadhali.
Utajisikia faraja vile.
Ndio.
Vizuri sana Bwana Alexander.
Okay.
Hivi Alexander, kupitia AC Company una imani kwamba kipaji chako kinaweza kikafika sehemu yoyote? Una imani kwamba sanaa yako ya maigizo inaweza kasogea mbele?
Vizuri. Mwalimu naweza nikasema kwamba AC Company, naweza nikasema kwamba wana walimu ambao ni wazuri, na najua kwamba wanaweza wakafundisha wasanii na wakafanya kazi vizuri.
Okay. Okay.
Kwa kujiunga na AC Company, mtu anaweza kufanya kazi na kazi kweli ikakubaliwa watu ulimwengu mzima.
Okay.
Sasa basi, na mimi nina imani kwamba sanaa yangu mimi ambayo naifanya ni itakuja kuleta maendeleo ya baadaye, kwa sababu niko kwenye AC Company.
Vizuri sana, nafikiri nimekuchukulia muda wako mwingi sana Bwana Alexandre. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wako ambao wanakuona sasa hivi kwa mwisho? Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wewe kama wewe?
Vizuri. Mtazamaji wangu, naweza nikwambia kwamba kweli sasa hivi IC Company ipo na ipo kwa ajili yetu sisi wote, na mtu yoyote yule labda akitaka kuja kujiunga kwa AC Company, milango iko wazi, njia iko wazi. AC Company haina ubaguzi, ina walimu wazuri ambao wanafanya kazi vizuri.
Bwana, nakushukuru sana Alexandre kwa muda wako ambao nimekuchukuliwa.
Asante.
Hapa tuko kwenye studio za AC Company. Endelea kutizama interview kutoka wasanii wa AC Company. Asante sana Bwana Alexandre.
Nashukuru.
Asante sana. Asante sana.
AC Company.
Umoja kwa umoja.
Pamoja.
Tupo kwenye studio za AC Company. Nimempokea dada mwingine hapa. Dada, sijui ungejitambulisha kwanza ili watazamaji wapate kujua ni nani ambaye yuko kwenye studio zetu za AC Company. Karibu.
Jina langu naitwa kwa jina la Fifia Tosha. Jina la maarufu naitwa kwa jina la Moda.
Vizuri sana. Watazamaji wangu, kama jinsi mlivyosikiliza jina lake, anaitwa Fifi Atosha almaarufu kama Moda. Sasa dada Fifi, ulianza kuigiza lini?
Mwaka 2016.
Mwaka wa 2016 ndio ulianza kuigiza.
Ndiyo.
Vizuri sana. Na AC Company ulifahamu vipi mpaka ukafikia hatua ya kuja kujiunga na yenyewe?
AC Company nilikuwa naisikiliza kwenye Facebook, naifata kwenye TV, afu nawaona kwa macho, macho kwa macho, kamwona kaka Abema Charles
Okay. Okay, okay.
Oji maswali kuhusu AC Company, na mimi nikasikia saa vile inaniingia ndani mwangu, na mimi tu nikie kubiro ni kwe pamoja na
Uwe pamoja na watu wa AC Company.
ndiyo.
Vizuri sana. Na ulijisikiaje sasa? Ulijisikiaje ulipokubaliwa sasa kuwa mwanamemba wa AC Company, ulipokubaliwa kujiunga na AC Company?
Nilipokubaliwa nilifika kwenye biro, wakanioja, wakunisumbua sana, sema wanibebe huku na huku, wanirudishe eti kuja kesho, kuja kesho yake.
Okay.
Hapana, nilifika tu mara moja wakaniandika na nikakuwa mwanamemba yani.
Okay. Vizuri sana. Uliwahi kuigiza movie ngapi kabla hujajiunga na AC Company?
Movie bado siyawahi kuigiza, ila ningali njo naanza sasa.
Yaani ndio unakuja kuanzia AC Company.
Ndio.
I say unanifurahisha sana. Ni changamoto zipi ambazo ulizozipata ulipokuja kujiunga na AC Company?
Changamoto bali sikupata changamoto mbaya, ila ni nzuri tu.
Okay.
Nikasikiliza vizuri, nikawaona ni wazuri, wanacheza vizuri, nikaona watoto wetu ni wadogo, afu na mimi mama yao nikuwe tu pamoja nao, afu tuendelee tusonge mbele.
Okay. Vizuri sana mama yetu, vizuri sana dada yetu Dafifi. Hivi ningekuuliza tena swali lingine. Ikifikia mfano siku AC Company inaandaa filamu yao, inaandaa filamu na bahati mbaya wewe haukuchaguliwa kwenye hiyo filamu, unaweza ukajisikiaje wakati haukuchaguliwa na wewe kuwa kati ya wale ambao watacheza hiyo filamu?
Ndo kwa maana naonaka wakati yenye tukiprepare filamu, hata kama sikukuwa na seni menajisikia tu na mimi niwepo tu.
Okay.
Hata sikupewa karatasi, ila na mimi nikuwe tu epo nione wenzangu kisi watacheza vizuri, afu na mimi kesho nitakuwa kwenye filamu tu.
Okay. Vizuri sana. Na kwa kinyume sasa ndio imetokea. Hapo umeonyesha jinsi gani wewe hata kama unaweza kawa kukuwepo ili utawasupport wenzio. Sasa wewe ukikuwepo ndio umesajiliwa, umekubaliwa na wewe upo kwenye listi ya wasanii ambao watafanya hiyo kazi. Unaweza ukajisikiaje? Upo sasa.
Kama nipo sasa na mimi niko kwenye wasanii wenyewe watafaa filamu.
Yeah. Yeah.
Na mimi nafurahia sana juu na mie jina langu liko kuoroza.
Okay.
Kama na mimi nitatumika leo, na mimi najisikia vizuri juu na mimi niendelee kujua juu bado siyajua.
Vizuri sana. Hivi Dafifi, una imani kwamba AC Company inaweza ikasukuma kipaji chako sehemu fulani? Inaweza ikaendelesha kipaji chako cha maigizo?
Nina imani sana na matumaini, kwanza nijisikie kwanza na mimi watoto wangu yuko wanasikia raha, mama tulikuona. Garso wangu ni mcheza mziki, namuona Maza nasikia na furahi. Ndio matumaini na imani na mimi natarajia tu na mie tucheze tu vizuri.
Asante sana Dafifi, nafikiri nimekuchukulia muda wako mwingi. Sasa kwa mwisho, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wako ambao wanakutazama sasa hivi kama ushauri kwa mwisho tu wa kipindi chetu hichi?
Kama washauri watazamaji wenyewe wanatutazama, ndaweza kuambia nao wajitayarishe kwenye wakuye nao wajiunge kwa AC Company juu kuko vizuri, tunacheza mzuri, watoto wazuri, hao wanajipanga sawa sawa kabisa, sio wavurugu bado.
Vizuri sana, nakushukuru sana Dafifi kwa muda wako ambao nimekuchukua. Nasema asante sana na karibu tena.
Merci sana.
Aya.
Okay, mimi ni actor wa AC Company na vile vile kwanza hapa mbele yenu mimi naitwa Zeben Sefa. Na ningehitaji kuambia ndugu watazamaji ambao mnaweza kututazama kusikia leo, kama vile wa actor wa AC Company tunakuja mbele zenu kwa kuweza kulalamika malalamiko zaidi sana. Muweze kutusapoti kwa sababu sisi wa actor wa AC Company hatuna nguvu ya kuweza kuendelea. Ni nguvu zenu ndio tunahitaji.
AC Company.
Umoja kwa umoja.
Pamoja. Tukiwa bado tupo kwenye studio za AC Company, bado tunaendelea kupokea wasanii kwenye studio zetu za AC Company. Hapa nimempokea dada mwingine, sijui dada, ungejitambulisha ili watazamaji wapate kujua ni nani ambaye yuko kwenye studio zetu za AC Company. Karibu.
Mimi naitwa, jina langu naitwa kwa jina la Mari Bita.
Marie Bita. Kama jinsi mlivyomsikiliza anaitwa Marie Bita. Hivi dada yangu Marie Bita, ulianza kuigiza lini?
Mimi nilianza kuigiza kisanii mwaka wa 2000
Mwaka wa 2002 ndio ulianza kuigiza wewe kama wewe.
Ndio.
Vizuri sana. Na AC Company ulifahamu vipi mpaka ukafikia hatua ya kwenda kujiunga na yenyewe?
Bo, AC Company nilifahamu ilikuwa wakati ya sherehe, basi tukakutanana pamoja na AC Company, nikaiona hapo wakati ya sherehe na nikaifurahia AC Company.
Okay. Okay. Ah, vizuri sana. Yaani kulikuwa kuna tamasha fulani hivi ndo ukatokea kuwasiliana na watu wa AC Company ndo ukafahamiana nao.
Ndio.
Vizuri sana. Hivi ulijisikiaje ulipokubaliwa kujiunga na AC Company? Ulijisikiaje wewe kama wewe sasa ndo umekubaliwa kujiunga na AC Company?
Mimi kabisa nilisikia vizuri, maana nilisikia maana roho inaingia kwa baridi kugisi nijiunga na AC Company.
Okay.
Ndio.
Yaani ulijisikia faraja sana.
Yaya.
Ah, asante sana. Na ni changamoto zipi ambazo ulizozipata ulipokuja kujiunga na AC Company? Labda kunaweza kuwa kuna changamoto za hapa na pale ambazo unaweza kuwa ulizipitia kabla hujajiunga na AC Company.
Mbo, changamoto ambayo niliona kwenye kuwa AC Company, niliona filamu yake moja Thamani ya Ndoa.
Okay.
Kabisa nikasikia nafarijika, nikajisikia kuwa tu kabisa niyo mwanamimba wa AC Company.
Okay. Vizuri sana. Na wewe kama wewe Maribita, uliwahi kuigiza movie ngapi kabla hujajiunga na AC Company?
Mimi nishawahi kuigiza moja, mbo nishawahi kuigiza tatu, lakini kwa hiyo unajua sijui kama wakameramera wanafanya nini kama nini, maana sielewi ti mpaka hivi.
Okay. Ah, vizuri sana.
Maana ndo ine sasa hivyo.
Ah, yaani ushawahi kuigiza movie 4 na ushawahi kuona hata angalau movie yako moja toka ulianza kuigiza?
Ndio. Moja ndo nishaona, lakini tatu sijui kama zinatembea.
Da, pole sana, yani pole sana. Sasa Maribita, mfano ukijikuta kwenye maandalizi ya AC Company, mfano AC Company inaweza ikawa imeandaa filamu, bahati mbaya kwenye hayo maandalizi au kukuwepo ndani, wewe utajisikiaje? Utajisikiaje kama ukukuwepo kwenye ile list ya wasanii ambao watafanya hiyo kazi?
Mimi siwezi kusikia vibaya sana juu kwanza najua kuandaa filamu hatuwezi kuwa wote sawa, hata tu kidogo wakicheza kama mimi sikuwa hapo haiwezi kuwa tatizo sana.
Vizuri sana.
Dada zisikia tu furaha, sio ni kazi yetu tu, hakuwezi kuwa tatizo.
Vizuri sana. Na kinyume sasa, huku ndo ulikuwa haupo kwenye ile listi. Sasa bahati nzuri umebahatika na wewe kuwepo kwenye ile listi, upo kati ya wale wasanii ambao watafanya hiyo kazi, unaweza ukajisikia vipi ukikuwepo na wewe pale?
Hamna tatizo, ndio jisikia tu sawa tu gisi nakwambia, na ndio vile tunaweza jisikia tu sawa tu, hakuna hata tatizo.
Okay. Unaweza ukajisikia faraja sana, unaweza ukajisikia uko safi.
Kazi yote ni yetu, hakuwezi kuwa hata makosa. Siwezi sikia vibaya, siwezi sikia vizuri, maana ni sawa tu.
Hivi sasa Daweri, kupitia AC Company una imani kipaji chako hichi cha maigizo kinaweza kufika sehemu yoyote?
Ndio, kwa gisi nimeshatembea kwa wasanii na nishatembelea AC Company, gisi nishakuwa nao pamoja.
Okay.
Naona kabisa AC Company inaweza kunifikia, inaweza kuwa mbali kabisa.
Nashukuru sana dada yangu.
AC Company.
Umoja.
Pamoja kwa umoja. Bado tukiendelea kupokea wasanii kwenye studio zetu za AC Company. Hapa nimempokea kaka, sijui kaka, ungejitambulisha kidogo ili watazamaji wapate kujua ni nani ambaye tuko naye kwenye studio za AC Company.
Nashukuru sana bwana mtangazaji. Mimi kibinafsi naitwa Mr. Douglas
Okay.
Karama, wengi wananifahamu kwa jina la Boni Day.
Vizuri sana. Kama jinsi mlivyomsikia anaitwa Douglas Karama na majina yake mengine yanaendelea. Sasa bwana Douglas Karama, nilitaka nizungumze na wewe mawili matatu. Hivi ulianza kuigiza lini na AC Company ulifahamu vipi mpaka ukafikia kuja kujiunga nayo?
Nashukuru sana. Mimi nilianza kuigiza tangu mwaka wa 2010 na AC Company yenyewe nimefahamu kwa njia nyingi sana, kwa sababu AC Company nimefahamu kuanza kupitia mitandao ya kijamii Facebook, na marafiki, yani wengi wanaongelea sana AC Company.
Okay. Okay.
Hata mwanzo mwanzo huko wakati iliibuka tu watu wengi walikuwa wakiongelea. Nami nikasema AC inapatikana wapi? Kumbe ni mtaani tu, kuzunguka kidogo nikaiona. Basi nikasema ni heri na mimi nichomeke mguu wangu kule, ili na mimi niwe mwanamemba.
Okay. Mguu wako pale pale. Vizuri sana, vizuri sana. Sasa bwana Douglas, ulijisikiaje wewe kama wewe ulipokubaliwa kujiunga na AC Company na ni changamoto zipi ambazo ulizozipata ulipokuja kujiunga na AC Company?
Vizuri sana.
Unajua mwenyewe nina muda mrefu naigiza.
Okay.
Lakini hata kama nilikuwa naigiza hivyo, naweza kusema kwamba nilikuwa bado kukutanana na nafasi ambayo naweza kufanyia kazi yangu kama kawaida.
Okay.
Lakini nilivyoingia tu kwenye AC Company, nikakuwa nimepata nafasi nzuri. Na kidogo nikaona kwamba malengo yangu yatatimilika tu kupitiana na AC Company.
Yaani ulivyojiunga na AC Company ulijisikia umefarijika sana.
Sana. Sana.
Douglas bana. Sasa Douglas, kabla hujajiunga na AC Company, uliwahi kuigiza movie ngapi? Kabla hujajiunga na AC Company, ni movie ngapi ambazo uliwahi kuigiza wewe?
Bwana mtangazaji, ni kama vituko nikikwambia. Kwa sababu tangu mbele nilikuwa nimefanya movie najiongeza tena.
Hata nne tano.
Yule ambaye ameniona jana kesho tena ananiona.
Vizuri. Akuone tofauti vile.
Unaona?
Na sasa Bwana Douglas, una imani kwamba kupitia AC Company kipaji chako hicho cha maigizo kinaweza ikafika sehemu yoyote?
Kwanza niseme mpaka sasa hivi nimeshafika sehemu yoyote kupitiana tu na AC.
Kweli?
Leo nikikwambia kwamba sinema Thamani ya Ndoa iko Uholanzi, South Africa, wapi, na sura yangu inaonekana kule, yani nimeshakuwa mbali.
Aisee, yani una uhakika kabisa kupitia AC Company utafika sehemu.
Nimeshakuwa mbali. Sana. Sana sana sana.
Vizuri sana. Na naona kweli Douglas nimekuchukulia muda wako mwingi sana. Kwa mwisho, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watazamaji ambao wanakutizama kwa sasa kama ushauri ambao unaweza kuambia wale ambao wanakutizama kwa sasa, wewe kama Douglas?
Mimi kama Douglas, mimi sina mashauri mengi, ila nilitaka kuambia wenzangu wasanii ambao bado wanapoteza muda kwa makundi fulani ambazo hazifanyi kitu ambacho kinaweza kuuza kesho, basi tunawakaribisha.
Okay. Vizuri.
Hey, waje, milango ya AC iko wazi, logo ya AC kila siku kwenye mitandao ya kijamii inaonekana.
Inachafua.
Yani waje tufanye nao kazi, kesho nao wajulikane.
Okay. Vizuri sana, nashukuru sana Bwana Douglas kwa muda wako ambao nimekuchukulia. Endeleeni kufuata interview kutoka AC Company. Tupo wote pamoja. Shukrani sana. Asante sana.
Asante.
AC Company.
Umoja.
Pamoja.
Kwa umoja.
Karibu AC, milango yake iko wazi, inapokea kila mtu, haichagui, haina kasoro, haichagui mzungu, uwe Mwafrika, uwe mtu yoyote yule.
Okay.
Karibu AC, jiunge. Na kitu chingine ningeambia watu watupatie support, watupatie support AC, na wakitupatia support kama watoto wa nyumbani, sanaa ya nyumbani itatoka zaidi.
Okay. Okay. Yeah.
AC Company.
Umoja.
Pamoja.
Kwa umoja.